Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni aje subscriber wangu, basi na karibu tena katika chaneli yako uipendayo. Katika hii channel tunakupatia updates nyingi kabisa mbalimbali, hasa hasa pale zinapojitokeza. Na leo tunakuletea habari basi ya mdau aliyotoa ushauri mkubwa sana na kusema woga, unafiki, wivu baina ya wasanii kwa wasanii ndio chanzo kikubwa cha kukosa haki zao za msingi. Kabla sijakwambia alichosema msanii huyu, basi nikujuze kwamba unaweza kusubscribe katika chaneli yetu ukagusa kengele inayotokea hapo mbele ili uwe unapata updates mara kwa mara. Lakini kama tayari umeshafanya hivyo, basi nikukumbushe tu kwamba like na share video zetu na marafiki ili nao wazidi kupata updates kama hizi. Na pia basi nikuombe kutufollow katika social media zetu zote ili uwe unapata pre-ups za videos kabla hatujazi upload. Jamaa huyu alisema kama kuna kitu na kitamani siku kukiona, basi ni wasanii kusimama kama kitu kimoja na tatizo la mmoja likawa tatizo la wote. Naamini basi moja ya kitu ambacho kinawafelisha wasanii wengi na huenda ikawa tatizo linalosababisha wasanii wengine kukosa mafanikio ni utegemeo uliopo baina ya wasanii wetu na makundi makubwa ambayo yamejitenga baina ya wasanii hawa. Leo msanii fulani akiingia matatizoni, kuna wasanii watafunga macho kama hawaoni, wengine wataziba masikio kama hawasikii, na wengine watafurahia kabisa na kusema acha akome maana kazidi. Lakini wanasahau kwamba kuna usemi unaosema mwenzako akinyolewa nywele zako tia maji. Basi sakata la kufungiwa nyimbo na kufungiwa kwa msanii Roma, nimeona Vanessa Mdee alivyojitolea kuwatetea wasanii wenzake na kumtetea kwa ukubwa kabisa Roma Mkatoliki. Ila pia Wakazi Music naye akapaza sauti yake, bila kusahau mtetezi wa siku zote Nikki wa Pili, ambaye yeye siku zote amekuwa mwanaharakati mzuri wa kutetea kazi za sanaa. Ila juzi basi Diamond Platnumz na yeye alijitokeza rasmi kuzungumza kirefu sana juu ya kilichotokea na matatizo waliopata juu ya kazi zao na pia kuongelea swala la Roma Mkatoliki. Baada ya hapo hakuna msanii mwingine yoyote aliyejitokeza, na hasa huenda wengi walikaa kimya aidha kwa woga au kuna wengine walisema sasa huyu ndio kalikoroga, ndio mwisho wake kabisa, ikiwa ni pamoja na Ney wa Mitego ambaye aliposti picha ya mtoto amebanwa na mti na kuandika pale unapojiona una sauti sana. Basi Diamond Platnumz karudi kuwa kinara kwa hoja zake za kuheshimiwa. Najiuliza tu kama Tanzania ikawa na wasanii wenye upeo mkubwa na wenye uwezo wa kupaza sauti kwa nguvu kama Diamond Platnumz bila woga, nadhani sanaa ingeheshimiwa na watu wangefikiria mara mbili mbili kuwagusa wasanii kwa mambo yasiyo na msingi. Ila swali linarudi, ina maana kwenye nchi yenye wasanii zaidi ya 100, ina maana wasanii wanne tu ndio wenye uwezo wa kupaza sauti kwenye matatizo ya wengine? Kweli kwenye ishu ya kufungiwa nyimbo wasanii kiolela na kufungiwa Roma ni Wakazi Music, Vanessa Mdee, Nikki wa Pili na Diamond Platnumz ndio waliokuwa na uwezo wa kuzungumza tu. Hawa wengine walikuwa upande gani na wenye woga wanafikia au walifurahi matatizo ya wenzao? Huo unafiki, woga na chuki vitaisha lini? Wasanii waungane. Nadhani aliyeko juu atabaki kuwa juu kama wasanii wataendelea kuwa na matabaka kwa kiasi kikubwa hivi. Basi hayo yalikuwa ni maoni ya mdau hasa hasa kuhusiana na kile kilichotokea kufungiwa kwa Roma Mkatoliki na wengine basi kuacha hata kuyazungumzia.